Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Akida TV? Kama ilivyo ada tupo leo kwenye kipindi chetu cha La Uchungu na sipo mwenyewe, nipo na mtangazaji mwenzangu hapa Bi Mariam.
Bi Mariam. Ndio.
Wamalizie bwana Mariam nani?
Mi kwa majina naitwa Mariam Enoki, ila tuna mwenzetu mmoja hapa amekuja ana jambo lake, mgeni wetu.
Na mgeni wetu mgeni wetu
Unaweza kaendelea.
bwana, kama ndio kwanza unafungulia chaneli yako hii ya Akida TV, unaweza kuwa unajiuliza huyu ni nani mwamba aliyevaa koti hapa? Bwana, wanaita Abbas Juma aka Papa wa Kitanga MC, mwamba wa milima ya Usambara, bro and from Korogwe, ukipenda unaniita mtu munene. Unaweza ukawa unajiuliza ni mnene wa namna gani? Mariam mwenyewe anajua kwamba kwa nini watu wananiita mtu mnene.
Kabisa.
Bwana, tupo mwenyewe, tuko na mgeni wetu hapa kwenye pindi letu bora kabisa, pindi la Uchungu. Bwana, karibu mgeni.
Shukrani sana, asante.
Naam, kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama sasa hii wangependa kujua unatambulika kama nani, majina?
Bibi naitwa Ismail Saidi, jina maarufu naitwa Suma, Suma Photographer.
Naam.
Kitambo.
Kitambo. Ilikuwa enzi hizo. Sasa hivi
Enzi hizo.
Kwa hiyo namaanisha sasa hivi
Sasa hivi niko kwenye Suma Stage.
Suma Stage.
Yes.
Huko kwenye Suma Stage tutakuja kujua, tudadavulie ni kwa nini umetoka kwenye photography
Niko kwenye Suma Stage.
ukaenda kwenye Suma
umekuja kwenye masuala ya stage. Unataka kuwachezesha chezesha watazamaji ambao wanakutazama saa hii. Unajua yote kwa yote ni kwa sababu tu ya kuleta burudani. Unajua unapokuwa una hang hang kwenye sehemu mbalimbali, hata Mwenyezi Mungu naye anakufungulia kwamba huwezi jua bwana utatokea sehemu ipi.
kabisa.
Bwana, kwenye La Uchungu leo tungependa kujua ni mkasa upi ambao umekufanya leo hii ufike hapa kwenye studio za Akida TV.
Mimi bwana, katika changamoto za hapa na pale kutafuta maisha, bahati nzuri kwenye masuala ya mahusiano, kutafuta vitu, mimi ni kijana, niliweza kukutana na mpenzi wangu kipindi hicho kitambo kidogo, niliweza kudumu kupata mpenzi, tukaishi naye muda mrefu, tukapata watoto wawili. Ila katika changamoto za masuala ya dini, yule binti alikuwa ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Umeona? Changamoto zile zilitokea baada ya wazazi kutaka mimi kubadilisha dini.
Sio mwanamke tena abadilishe dini, wewe hapo.
Mimi nikabadilisha dini. Ila mimi nikagoma kubadilisha dini. Tumekaa, nilikuwa na biashara zangu, nilikuwa na ofisi TTC. Kwa wanaonijua wananijua vizuri TTC pale nilikuwa na studio nini, nilikuwa nafanya shughuli zake. Siku na siku mimi niko nyumbani. Turudi vizuri nyumbani. Nilikuwa nafanya naye ofisini, anakaa ofisini, mimi nakaa mtaani. Je, zamani mpiga picha alikuwa baskeli zile mtaani nazunguka, yuko ofisini kama kitambo kama ile iko hapa.
Zilipendwa.
Zilipendwa zile, unaona? Sasa tushamaliza shughuli zetu, nimempikiwa pale, tukaenda zetu nyumbani. Asubuhi ananiambia mpenzi wangu leo nataka nifanyaje? Nifue, kwa sababu tunatoka asubuhi, tunatoka usiku, tunaingia usiku, tunatoka asubuhi asubuhi, nguo hazitakaa, niache nifue. Nikamwambia iko vizuri. Mimi nikatangulia kazini, anaandaa nini, nilikuwa na dogo wa biashara pale, sio ofisini, chips chips hii tukaandaa makadikudiko kila kitu. Saa ngapi? Saa 4, mtu simpati, mbona hafiki? Saa 5 nikasema nipige simu, simu haipatikani. Mbona kama moyo kawa unaenda spidi. Natoka pale kazini nikasema nilikuwa na moto yangu sasa iko ile.
Ndio.
Nikawasha nyumbani. Kufika nyumbani ambapo mbona akachukua nguo akasema kaenda fua Ruvu, kaita bajaji. Bajaji tena. Imezali kwenda kufua Ruvu, akasema anafua hapa. Akili ikanichanganya, akasema ngoja niende nyumbani kwao. Washa chombo kwao, naambia mtu hajafika huko. Sasa unajua kama maximum haraka haraka unajua kama ni mwanaume mtu unampenda, unajua kwamba kuna kitu.
Ndio.
Nikakaa jioni sasa ikafika, mtu simuoni, nimehangaika, mamake atoe ushirikiano, akasema kama mamake atoe ushirikiano kuna kitu. Babake nikampigia akajua hajatoa ushirikiano. Akasema hii mbona changamoto? Nikajua sasa huyu mtu sasa hivi hayupo. Nikasema potea mbali, ngoja nivumilie. Kesho ikaamka hayupo. Watoto nao hapo. Kwa sababu mtoto mmoja alikuwa bado mdogo. Mwingine ni mkubwa mkubwa tayari darasa la 4. Mwanamke mmoja ni mdogo kabisa. Hata shule hajaanza. Kwa mama siku ya tatu kwenye tena nende tena kwao. Mama, mtu hayupo mpaka siku ya tatu. Tunafanyaje? Na mimi mtoto bado mdogo. Mama ananiambia hamna shida, wao jukuu kama ilipo walete tu huku, mimi nitawalea. Huyo mwenzako achana naye.
Kwa nini? Ukajiuliza kwa nini?
Nikajiuliza sasa mambo bora juu mambo kama haya, changamoto imekuwaje? Mambo anachukua rahisi rahisi. Nikamfuata baba, ambia malizana tu na mama. Nikajiongeza, inauma kwa sababu mpenzi wako unampenda, afu siku ya tatu uko naye.
Kweli.
Umeona? Nikakomaa kwanza na wale watoto. Nikakomaa, ikawa kanishinda. Nikapeleka kwa bibi, mimi nikabaki. Kweli niliumia kwa sababu kama mtu unampenda afu siku ya nne ukisha unaona kitanda kimoja, siku ya nne umuoni, afu ukipiga simu hapatikani. Nilihangaika sana zile siku ngapi. Baadaye nikawa najifariji mwenyewe kimoyo moyo, kwa sababu sisi ni wanaume tumeumbwa, ni wewe yule nimemkuta tuko wazima.
Hukuweza kuuliza labda ni kwa sababu gani mpaka mwanamke akaondoka, au hujamuuliza huyo mama mtu kwamba kwa nini unanishawishi niachane na mke wangu, kwa sababu gani?
Mama mtu mwenyewe alikuwa hanipi ushirikiano kama yeye mtoto kaondoka, akaniambia tu wewe ni mtu mzima. Umeona?
Jichambue mwenyewe.
Ananiambia wewe ni mtu mzima baba, asikusumbue.
Na wakati huo anayekuambia ni mama yako mkwe.
Mamangu mkwe.
Do.
Ananiambia wewe ni mtu mzima, asikusumbue, baada watoto wanakula baba, endelea na shughuli zako. Asikuumize kichwa huyo. Sasa ananiambia asiumize kichwa, mimi tayari nina kichwa, huyo ni mke wangu. Mke anauma ukiwa hayupo.
Ni kweli.
Umeona? Nikapambana, akasema hapana. Hapa sasa lengo la dhumuni mimi nilikuwa nilee watoto wangu mwenyewe. Kwa mazingira mwenyewe, yani nilee watoto wangu mwenyewe ndio kitu nilichokuwa naomba kwa Mungu sana, watoto niwalee mwenyewe. Sasa mama ananitenganisha na wale watoto. Nikasema hapana, hapana, nipambane nipate mke. Kwa kifupi tu nikatafuta mke mmoja. Nikampeleka nyumbani, akatambulika nyumbani. Bahati babangu mimi mamangu alishafariki na wazazi wa kawaida. Nikampeleka nyumbani akatambulika, nikaja naye. Nilikuwa nakaa kwa mzee mmoja hapa anaitwa mitaa kwa Shenasa hapa nyuma. Nikawa nakaa naye mwanamke, nikaa kama wiki moja, wiki ya pili niko ukumbini kazi zangu za picha picha hivi. Watoto wale kwanza nikawachukua, nikakaa nao siku mbili, nikawatambulisha mama yao, baadaye nikawapeleka kwao ili tuipange na swala la ndoa ili watoto waje walelewe na yule binti ambaye
Ambaye umemchukua sasa.
nimemchukua sasa yule mke wangu ili akae na wale watoto. Ukumbini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, makazi kazi yangu yale. Siku naenda ukumbini kwa mgoma, narudi huku, gonga mlango mtu. Mlango mtu afungui. Gonga sana, gonga sana, afungui. Nikafanya kipindi cho, mlango kumbe uko wazi. Naingia mlango hivi uko wazi. Washa taa haiwaki. Washa tochi sebule sioni kitu. Pale kama changamoto. Naingia ndani nakuta pia hakuna kitanda wala godoro. Sasa narudi kugonga jirani yangu, bana vipi? Anambia kwani imekuwaje? Jirani anambia mbona mke wako kaja hapa akasema mnahama, kaita guta. Binti nimemchukua, changamoto hizo kuokota okota, kuna kuokota afu mattress. Kwa sababu ni chacho na yule. Nitafute kwa kulikava.
Ndio.
Kulikava amekuwa recovered.
Bwana, kwanza pole Suma kwa hicho kilichokukuta hapo. Ila mpenzi mtazamaji, na we maoni yako ni yapi? We cha msingi andika ujumbe wako mfupi hapo, comment, share, like. Pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti hii pendwa kabisa ya Akida TV. Mariam,
Abe.
tumeona ni ujasiri wa namna gani mwanaume ambaye umempenda kwa dhati unakwenda kumchukulia kila kilichokuwa ndani ambacho unajua kabisa hiki kinaweza kunistiri, sio mimi, hata yule mume wako.
Ndio.
Tumemsikia Suma changamoto alizozipitia na anazoendelea kuzipitia. Kama mwanaume nimeumia.
Inauma sana, sio kwa wewe mwanaume tu, hata kwa mimi mwanamke imeniuma sana. Imagine wewe ndio mwanaume afu unafanyiwa kitendo kama kile, unajisikiaje?
Suma, tuendelee.
Yes.
Mara baada ya kutokea sasa lile tukio, umeingia ndani, umekuta kweupe, hakuna kila kitu. Nini kiliendelea?
Sasa pale nikapokea pokezi, nikalala asubuhi, nilipoamka, nikalala usiku, asubuhi nilipoamka nikaenda pale mahali binti au nilikuwa nimeona TTC ofisini kwangu kwa dada mmoja alikuwa kamwajiri mgawani. Nikamfuata na akaniambia, oh, mimi wale tuna mtu mmoja ambaye alikuwa naye ni mwanaume wake, kumbe kachukua kutoka Arusha kwa Mkole, akawa anaishi kwa Mkole.
Ndio.
Kumbe akamtekeza yule mwanaume, sasa ndo akaja kwangu. Yule mwanaume naye kuulizwa, akamwambia yule mtu kamtoa Arusha, ila kwa udandavuzi yule mtu anakaa, yule binti wa Dar es Salaam. Sasa mpaka alipofikia hapo akasema basi mimi nishapoteza, sina jinsi tena ya kuhangaika tena kumtafuta, mimi nijipange upya.
Yeah.
Ila mimi nina ushauri kidogo hapo. Mimi najifunza kitu kutokana na vitu vinavyotokea, kwa sababu huyu yule mtu hapajui sehemu wani kwao, hapafahamu.
Naam.
Yaani yule sawa na kusema mtu umemuokota ukamchukua ukaenda naye nyumbani kwako,
Lakini Mariamu, hata kama mtu umemuokota, unajua mapenzi yanaanzia, kwani kuna mapenzi from nowhere tu yanaanzia kwamba eti mnakutana nyumbani?
Ndio ipo hivyo, lakini yule binti hakumpenda yule, kapenda ni kwa sababu ni mtu fulani, usikute kamuona kabisa ni mtu fulani huyu ana kitu kadhaa, mwisho wa siku huyu ndo atanipa utajiri.
Kwa hiyo sasa mnatuaminisha sisi wavulana tusiwaamini nyie mabinti.
Hapana, yaani ukienda kwa mwanamke unatakiwa ufahamu na kwao, ili kesho na kesho kutwa likitokea kitu kama hicho, una uwezo pa kwenda pa kushtakia.
Suma bwana, mimi nitasimama na wewe. Hawa wanawake, huyu ni mwanamke, mimi nitasimama na wewe.
Yes. Yes.
Suma, nataka kujua kitu kimoja, na mpenzi mtazamaji pia ambaye anaangalia, ni vema pia ukamtanabaishia akajua ni kitu gani ambacho au ni uamuzi gani ambao uliuchukua mara baada ya kupigwa pigo la pili.
Uamuzi uliochukua sikukata tamaa. Kwa ufupi nikatafuta mwingine kwa sababu
Watatu.
Watatu sasa.
watatu.
Na hao wawili kuna mmoja ulifunga naye ndoa.
Mmoja huyo mmoja ndoa, huyo mmoja alikuwa nikwambia kwa ndoa ilikuwa kwa sababu ya mimi kubadilisha dini. Ila sasa huyu watatu ndio sasa nikafunga naye ndoa.
Sasa Suma, umesema watatu ndio ulifunga naye ndoa.
Yes.
Ulikutana naye wapi?
Huyu watatu bwana alikutana naye katika mambo yangu ya picha picha haya kwenye sherehe, nilikutana naye kwenye sherehe. Tena ni mitaa kwao Bagamoyo. Kaenda Good Foundation kule. Iliniita mwenyewe, Kasuma naomba nipige picha.
Na ukampiga picha, ukampiga picha.
Nikampiga picha. Hasa katika zile pozi mimi kama kanivutia.
Eh.
Tukabadilishana namba pale. Tukawa tunaendelea kuwasiliana kama mbona kama ndio sahihi. Hapo ambao mwisho nilikuwa nishaanza kukata tamaa kutafuta mwanamke mwingine. Lakini hasa katika mawasiliano ya kuwasiliana katika mawasiliano ya simu, mbona nikawa kama ndio mtu sahihi.
Mm. Ndio.
Ila amekuja mwisho nikasema hamna shida, nikasema ngoja niingie moja kwa moja, mimi nikaingia mazima pap, tukafunga ndoa.
Mm. Yaani hukuingia mguu mbele mguu nyuma, moja kwa moja.
Ndoa nikalipa mali zote.
Yani kilichomponza Mariam, kilichomponza Suma ni kule kupiga picha, piga picha. Ikapigwa picha kweli ikapotoka.
Na usishangae hapo picha kampiga bure. Hakutoa hela.
Hapo zilikuwa nyumbani kwangu sikumpa.
Zilikuwa nyumbani. Siku anakuja nyumbani akazikuta ukutani.
Baada akazikuta na mmoja akamtengenezea frame akaipeleka kwao.
Ilikuwaje mara baada ya hapo sasa?
Baada hapo nikajitambulisha kwao, nilitumia watu maarufu Korogwe hapa.
Mm.
Umeona? Mmoja alikuwa mwalimu wa SMK, mwingine alikuwa diwani hapa, tukaenda tukalipa mali vizuri. Sasa nilipolipa mali nilipa zote. Sikuwa sidaiwi mpaka sasa hivi sidaiwi mali hata shilingi.
Shilingi 100.
Nilipa mali zote. Baada ya kulipa mali, baba mtu akatoa wiki moja ya ndoa.
Wanasemaga
Tukamwambia hapana, hawezi kujipanga hapana. Akamwambia baba mtu akasema hakuna sherehe hapa. Wiki moja.
Yani ni kama vile
yaani kiufupi wanasemaga mali huaga bado inadaiwa, ila yeye alitoa yote.
aliamua kutoa mazima.
Zote.
Ah, bwana ulipenda. Kupa hongera zako.
Unajua ni baadhi ya wanaume wachache sana. Hata mimi mwenyewe binafsi siwezi kutoa mali yote.
Ni kweli.
Siwezi.
Na hata kuna wazee wengine ambao waliambia ulikosea kutoa mali zote.
Mali lazima ibaki.
Ila nilitoa zote.
Kwa hiyo ulitoa mali na ukatoa na mahari ya binti.
Ya binti na gharama ya shughuli pia mimi nikagharamika.
Hapo lazima.
Kwa sababu mimi wazazi wangu, changamoto ya familia yangu mimi nyingi hawako hapa. Kwa hiyo mimi nikagharamika, sherehe ikawa kule kule, tukafanya sherehe ilikuwa nzuri. Walishiriki watu wengi maarufu. Dada Tano mwenyewe ndo alikuwa anaendesha gari hydraulic. Tulisumbua mji, tulizunguka sana.
Nakumbuka. Nakumbuka mlisumbua mji.
Tulizunguka sana ile gari ya Tano.
Mji mlisumbua. Nakumbuka juu hadi Mudi White alikuwa yuko juu kule kwenye gari.
Wale wa madufu walikuwa wamekaa kando, sisi tumekaa pale tunapungia mikono. Tulizunguka sana. Kiukweli nilifurahi.
Nakumbuka pia kijana mmoja, kijana jamaa wangu sana, mwamuzi Bela. Alikuwa nakumbuka alikuwa MC.
Sawa, yaani ile sherehe kiukweli ndio maana nataka nisii watu tuwe tunapokea mapokezi magumu, tuyavumilie, kwa sababu nikija kupokea pokezi gumu, yani gumu kuliko, ikafika amekatisha, ikafika wakati ilinikuta nitoe tu talaka.
Yaani bila kushauriwa na mtu yeyote.
Kwa sababu gani?
Yaani uliamua uzitoe talaka
Talaka.
Tatu.
Tatu.
Hapo kuna sababu.
Sasa Suma, hivi dini inaruhusu kweli kutoa talaka tatu moja kwa moja?
Tatu, yani Mungu amesema shahidi, siongei chochote kuhusu kumpinga Mungu au kuhusu kuongea kwa sababu ya TV au kwa sababu ya nini. Nilitoa talaka tatu, Mungu alisimama hivi. Ambapo siku niliyokuwa nimekwenda kwa watoto wangu, kwa sababu nilikuwa nimezania mtoto mmoja, yeye alimtoa na watoto wawili. Kwa siku nikawiwa tu, nikanunua mboga, sema ngoja nipeleke. Mara tulitengana baada ya kutafarikiana utafaruku wa maisha, changamoto za maisha mimi zilinipitia nyingi. Na mambo mengi nilipitia changamoto nyingi kutokana kuna kazi nilipata ya passport ya serikali. Ni kazi ya kutapeliwa, nikawa na madeni mengi sana. Nilikuwa niko mahakama ya mwanzo pale. Nilikuwa na kesi 5. Mpaka kwenye magazeti imetolewa mdaiwa sugu. Watu wengi hawajui hizo changamoto. Ila mtu akiona hivi, ile nini, usijua maneno ya Tanzania kama lakini nilikuwa na kesi 5 nikiwa katikati na hiyo ndoa.
Watu ni lazima waongee.
Kwa hiyo mwanamke alishindwa kulivumilia changamoto nilikuwa napitia. Kwa labda nikienda nikipeleka mara kesi ilikuwa ni kazi moja ambayo ni historia pia ni ndefu. Nilipata kwenye kazi za picha. Maana mimi nilikuwa napiga picha kipindi kile Korogwe, natambulika mimi, nikapewa kazi ya kupiga pasipoti ya wanafunzi. Ilikuwa la saba, nimepiga la saba wilaya na form 4 wilaya na form 2. Mimi sasa kutokana na changamoto muda ulikuwa mdogo, nikatafuta wazangu ili nikilipwa ni walipe wao. Sasa ile changamoto ile kazi nikaifanya kwa ufanisi mzuri tu. Ndani ile mwezi ikawa shamaliza. Yule bwana Andrew, jamaa mmoja aitwa Andrew Mtambo, kwao ni Handeni, alikuwa kutoka Wizarani, niliungashwa na nesi mmoja Magunga hapo. Umeona? Sasa ile ikapelekea sasa siku ya kumkabidhi tukawa tuko wote. Alipe hela akaongea, bana siwezi kumjia kazi ya serikali ilivyo. Siwezi kumipa pesa sasa hivi, mimi nimepewa awamu moja, natakiwa nipewe awamu tatu, kwa hiyo nikipewa awamu ya pili na nipunguzia nusu. Umeona? Mimi mwanzo alipa 800,000 kama kianzio, nitegemea mimi nitaimaliza mimi. Baada ya kuona kazi ngumu akaingiza wenzangu. Kuingiza wenzangu ndio ikatokea hivyo. Tukaongea pale vizuri kwa halmashauri hapo ya mji. Tukamkabidhi vifaa vyote vile. Picha tukamkabidhi, ile kwa nani picha kwenye CD zile, tukasha resize kila kitu, akaenda kwenda wizarani ndio katukomea. Kufika wizarani kule kumbe kapata changamoto. Lushoto karibu, Handeni karibu. Serikali inamdai. Alichofanya ni kukimbia nchi. Alikimbia nchi yule bwana.
Ndio.
Kwa kukimbia nchi, baadaye sisi tukawa tunamtafuta wale wenzangu, tukaenda wizarani. Kufika wizarani kule, mama mmoja akatutonya. Huku huyo kijana mnamtafuta huku anatafutwa sana. Mkiingia tu mkijua ni yeye, nyinyi pia nyinyi mtakamatwa. Kwa sababu tayari kashaharibu, kashatia hasara serikali, anatakiwa afanyaje? Akamatwe. Na nyinyi kama mmefanya naye mtaanza kukamatwa nyinyi ili mpate ili apatikane huyu Andrew Mtambo yuko nani? Kwao ni nani Handeni?
Sasa Suma, mara baada ya kumuoa huyu mke wako na ukampa talaka tatu,
Hapo changamoto ya mwanamke ilikuwa ni nini mpaka ukaamua kutoa talaka tatu? Na ukifikiria ulilipa na mahari zote, hukuwa unadaiwa hata deni, na ulizunguka na magari, sherehe ilikuwa ni kubwa. Hebu tuambie sababu ni nini?
Sababu leo ilifanya nitoe talaka tatu wakati mimi nimeingia kwenye uchumi wa hali, uchumi wa chini, unajua kisha niliyumba kiukweli.
Ndio.
Mwanamke akawa tayari hayuko pamoja na mimi, akashindwa kuvumilia.
Akashindwa kuvumilia.
Basi nikamruhusu kwanza aende kwao, alafu mimi nipambane upya, nitakuja kukaa. Sasa katika kumwacha kwao, kumbe katika mipangilio yake yeye tayari ana chumba kingine akitafuta pasipo mimi kujua. Baadaye nikaja nikajua kile chumba alichokuwa anakaa, nikawa namfuata kule kwa sababu kwenda kuangalia watoto, nikawa napeleka matumizi. Umeona? Sasa siku ambayo miaka kama miwili mitatu imepita, nikasema nikapata, kwa sababu mimi nakaa Njoro kule, akapita mtu wa mboga akanunua mboga, akasema ngoja niende hii mboga ninunue nimpelekee mke wangu kule, ili nikae hata leo nikae na watoto, basi mimi sijaenda.
Ndio.
Umeona? Si asubuhi ilikuwa saa 1, nilikuwa nina kazi ya kwenda wapi? Kwa msala. Ina kimaliza kazi kwa msala nipite hapa nikae na watoto, watoto walikuwa wameenda shule. Nikaenda asubuhi kabisa kabla hata saa 1 haijafika. Gonga mlango, sinajua ni mke wangu yuko ndani yuko mwenyewe. Gonga mlango, gonga mlango, afungue. Gonga mlango. Sasa anakuja kufungua ule mlango, naona kuna kaptula kule ndani, mtu anavaa kaptula. Sasa nikashtuka. Akafungua mlango, akakaa mlangoni. Shida nini? Mimi nilipata ujasiri, Mungu aliniokoa pale kweli.
Ndio.
Nikamwambia chukua hii mboga utapikia wanangu, utakuwa na mume wako. Mimi nikaondoka. Nikaenda kwa shughuli zangu. Nikafanya shughuli katika ile siku ile nilikuwa na kazi mbili, nilikuwa kwa Msala, nilikuwa kwa Abedi Masai. Abedi Masai nadhani mnamjua, Korogwe ukitaja Abedi Masai mnamjua.
Eh.
Nikafanya ile zile kazi zote vizuri kwa usalama. Nikaa Mungu wa Mungu nimalize zile kazi za watu. Kwa hiyo nikamaliza zile kazi vizuri, nikaenda kupumzika nyumbani. Basi moyo kwa unatokota kwa mbona kama nimeona hivi, nimeona picha, nimeona TV.
Sasa Suma, mara baada ya kurudi nyumbani moyo ukawa unakudunda, yani hauna ile furaha. Kitu gani ambacho kiliendelea
Pale nilikaa na kumwomba Mwenyezi Mungu. Unajua kuna vitu vingine vikikutana navyo kwenye maisha unapaswa umshirikishe Mungu, kwa sababu ni changamoto ambayo nilipitia ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo umeona kitu kibaya katika maisha, kwa sababu ni mke wangu kweli, nimemuoa, nimelipa mali, japo tulitengana, lakini bado nilikuwa nazungumza naye, kwa sababu kutengana sio kuachana. Zeni kwa baba nimemwacha. Sasa asubuhi nikasema hamna shida, kama nilivyoona kile, ngoja niende nikathibitishe. Nikatoka asubuhi nikaenda, kwa sababu nilikuwa napita. Sasa siku ya pili nikasema ngoja niende moja kwa moja sasa nikajue mbivu na mbichi.
Na mbichi.
Kufika nakuta kweli bado wapo. Kufika aliponiona kwanza, akampiga simu babake. Baba Suma aleta vurugu huko. Mimi sijagombana, nimesimama tu nje. Umeona, nilikuwa naambia nataka uniambie huyo ni nani? Nimekuwa kuaje? Kwa sababu mimi masuala ya vurugu kwa mahusiano, kwa sababu nishapitia changamoto za kwanza, za pili, za tatu. Kwa hiyo nimesha improve.
Ndio.
Lazima ujiweke kuwa na moyo wa subira. Nikajua moyo wa subira, akapiga simu baba yake, Suma hata vurugu. Baadaye nikaona haniwezi vizuri, kwa hiyo nikaenda kupishani pale. Tulikuwa tushashikana matai
na huyo jamaa?
na huyo jamaa yeye. Kwa sababu vitu alikuwa anatumia ni vitu vyangu, kwa sababu kitanda kilikuwa changu, ndio ilikuwa langu.
Yaani mimi naweza nikasema huyo mwanaume alikuwa na ujasiri kiasi gani.
Unajua Mariam, hata mimi nataka niongee na baadhi ya vijana huko kunaitwa kuto kujielewa. Hivi kweli mwanamume unayejielewa unakwenda ndani kwa mke wa mtu?
Ila mimi naweza nikaongelea kwa upande mwingine. Tunaweza tukamlaumu yule kijana, na inawezekana yule mwanamke kamwambia sina mume, nilikopo na mume na tulishaachana na talaka nilipewa. Kwa hiyo ili apate ile chance ya kukaa na yule mwanaume, ndio maana mwanaume hata akija juu anakuwa na hasira, maana yake angekuwa anajua swala kama hilo asingemshika tai.
Lakini Mariamu siku ya kwanza si alipeleka nyama akamkuta? Hiyo ni siku ya pili anayezungumzia Suma akamkuta tena
Ndio, ndio, huenda alimbembeleza mwanaume na
Yeah.
kwamba
akawa yule ni baba watoto wangu, nilishaachana naye, kwa hiyo hatuna mahusiano yoyote. Mtu mwanaume anakuja na kuamini kabisa,
Bwana, baadhi ya wavulana wenye tabia kama hizo, wanaume wenye tabia kama hizo, mtakuja kukutwa na kitu ambacho
sio kitu, mtakuja kufa.
yaani kama ni mimi Mariamu
Ungeua. Walai ungeua.
mimi naua mimi.
Ndio maana unaambiwa, umemsikia Suma alivyosema, yeye ana moyo wa utulivu.
Baba, moyo Mungu akupe moyo huo huo baba. Baba.
Sasa ukifikiria, ukifanya tukio lolote, ukifanya tukio labda ni kumuua watoto pale, mfikiria watoto kesho na kesho kutwa, yaani wanakuja kumwangalia baba gerezani.
Yaani wewe Mariam, mimi nikutwe na mke wa mtu, alafu mwanamume namsikia kabisa anasema nimeleta mboga hii, pika na kula na watoto na huyo mwanamume wako.
Mwisho wa siku ndio maana nakwambia kwa mwanaume, yaani huyu kijana pia hana akili, kwa sababu ingapo ni kijana mwingine angeshtuka kwanza kuona mwanaume mwenzie kasimama akaleta mboga, ni angeshtuka kwanza, moyo ungeenda mbio, yaani angekuwa na mawazo itakuwa ni mume wake au ni vipi. Wewe muda ule ule ungeweza hata kukimbia.
Suma.
Yes.
Baba. Baba.
Heshima zako mkuu,
Heshima baba. Saluti. Mimi nimekushindwa baba.
heshima kwako.
Unajua mioyo hii iko tofauti na uhai upo, uhai haununuliwi mzee. Wanawake hawa ni marafiki tu. Ukitambua mwanamke ni marafiki, unaweza kuvumilia hivyo, japokuwa kweli inauma. Alichonifanyia yule binti kweli ni kigumu, ila nikamwomba Mungu Na siku ile ya pili baba yake alipokuja, alikuja kwa lengo la kusema mpe mwanangu talaka.
Baba mtu.
Baba mtu akasimama na yule mwanaume na akamwita jina. Sasa nikawa najiuliza maswali, huyu baba mtu mpaka akamwita huyu mwanaume jina, njoo tukuonyeshe tulipange huku. Wakazunguka nyuma ya nyumba, nikajiongeza tena nikasema hapa kweli hamna nini, hamna chochote cha kufanya. Kama baba mtu tayari yuko upande wa yule mwanaume, mimi sina kitu chochote,
Na inamaanisha wanajuana sana.
wanajuana tayari.
Yaani kiufupi huo ni mpango.
Ni mpango
Ehe, sasa kuna mama mmoja jirani ndo akaniita, baba njoo. Kwa akasogea akaenda nyumba kwake. Akaniambia baba, kwani ulikuwa hujui chochote? Mimi sijui. Mbona wako muda mrefu? Toa tu talaka mwanangu, nakuomba. Mama jirani ndo mpaka nikasema ikiwa mambo yangu ikaa vizuri, wewe mimi nitampelekea zawadi, kwa sababu alinishauri, ushauri ukaingia moja kwa moja na nikakatoa sturi. Talaka tumeandika tukiwa mtaani. Talaka haijaandikwa nyumbani ambapo tulifunga ndoa kwa baba mtu. Nyumba wanapangisha hii hapa, tukatoa talaka nyumba nyingine. Ikaitwa stuli pale na kalamu. Mimi si hakuna shehe. Wakati naandika talaka hakuna shehe, hakuna nani. Baba mtu mwenyewe aliondoka, nikabaki mimi, yule mwanamke, tena mwanamke akakaa na mwanaume, bibi yake yule mwanamke na huyo mama jirani. Nikasema pote ya mbali nifunike kombe hili.
wanaharamu wapite.
Nikasema upya. Nikaandika. Kwa sababu sikujua kama talaka tatu, nikampa kwanza, baadaye wakasoma, babake alipokuja akasoma akasema hapa bado haijakamilika, aweke talaka tatu. Ikaletwa nikajaza pale. Nilikuwa sina kipingamizi chochote. Nikaandika talaka tatu. Nikakabidhi mimi nikala kwa nimeumia kweli. Ndani ya wiki moja nilikuwa nimepata uchungu mkubwa kwa sababu tayari nilikuwa nimemhudumia, ni mke nimelipia mali. Unajua changamoto za ndoa sasa hivi kuna magharama ya masherehe, manini manini. Umeona kupata mke mwingine si rahisi rahisi, kwa sababu pote ya mbali. Ila nimekaa na ninashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi riziki
Inakuja
Imepatikana.
inakuja na programu nyingine ya stage napambana. Kwa hiyo na sisi sana vijana wapate moyo wa mapokezi. Wao wanawake tunawaoa, lakini sio wanawake ambao utawachukulia moja kwa moja kama ni mtu akufa na kuzikana. Hiyo sasa hivi haipo mzee. Hata kanisani kwa si misikitini, kuwa huyu ndio wangu wa maisha, hiyo kitu haipo. Ishi naye kama rafiki, ishi naye kama mpito. Hiyo nakushauri sana.
Sasa yote hayo umeyazungumza na awali ulituambia kwamba ulizaa naye.
Yes.
Vipi kuhusu swala la mtoto?
Mtoto bwana, changamoto bado iko kwenye mtoto. Kwa sababu mwanzo tulivyotengana hivyo tunataka nilikuwa niko naye makini. Mtoto natoa matumizi, ila baadaye ikaja kwa sababu yule mwanaume aliyomuoa naye ni mganga mganga, akawa na maela akawa anafanya shughuli shughuli za masherehe sherehe. Nikasikia siku moja amemlaza guest, analala guest. Mimi nikaumia, nikampigia simu babake mzazi, nimesikia mwanangu kalazwa guest. Mimi kama baba mtu sitaki mtoto wangu alaze guest mzee.
Na wakati huo amelazwa gesti, wapo wote na baba sasa na mama mtu.
Wote wakienda fanya shughuli zao wanalala huko huko.
pamoja na mtoto kitanda kimoja.
Binti na watu watatu huko huko wanalala, wanachukua chumba kingine. Sasa mazingira ya kulala mtoto guest lazima yawe mazingira ambayo tayari kama kwa safarini, sio hapa.
Kweli
Nilipopigia simu babake, binti akanipigia simu, akampigia babake, akampigia binti, binti akampigia simu, tukatukana sana, akamwambia basi mtoto siwezi fanya chochote.
unataka kuniambia Suma kwa sasa hivi sasa upeleke hela ya matumizi kwa ajili ya mtoto
Na sasa hivi sipeleki.
Lakini Mariamu, hata ingekuwa ni mimi, yaani inazungumzia swala la mwanangu, lengo la unajua hata ya mazingira ya kuwalaza watoto gesti, unajua kuna vitu wanazidi kuwa navyo, sijui umenielewa eh?
sio mazuri? Ni kweli
Kwa hiyo hata ingekuwa ni mimi mwanangu kalazwa gesti, nakuwa napigania haki ya maisha ya mwanangu ya baadaye, alafu unanitukana. Hata ingekuwa ni mimi. Ila cha kukushauri Suma, labda ulitumia wazee wowote swala zima la kufuatilia watoto wako, mtoto wako yani inamaanisha
kaka Suma umepitia changamoto sana.
Swala mtoto wangu sasa hivi na niko mbioni kumchukua kwa sababu najua lazima nikae ni perform vizuri niweze kumtafutia mazingira mazuri, sababu napanga kumchukua na kumpeleka shule boarding. Hilo ndio lengo ninalopambania, kwa sababu sasa hivi hata nikienda nasema niende mahakamani nimchukue yule mtoto, bado mimi sina mke, niko single na sifikiri tena kuoa,
baba kachukue mwanao.
Inabidi iwe hivyo, lakini
nipeleke shule kwa sababu changamoto nimepitia nyingi ni nyingi, kwa sababu maisha yana changamoto nyingi mzee.
Kachukue mwanao.
Sasa kwa kumalizia, sasa hivi wapenzi watazamaji wangependa kujua kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi mimi siko kwenye mahusiano kabisa.
Kwa maana upo single.
Upo single?
Yaani nipo single sasa hivi, kitu ninacho sijui niseme kitu gani. Yaani
Kwa sasa hivi upo single.
yes.
Mfano sasa mimi ndo nakwambia nataka unioe. Kwa sasa hivi nahitaji kuwa na wewe.
Baba.
Mwanao ninakulelea vizuri, naenda kumchukua, ninakulelea.
Baba sasa
Kwa changamoto nilizopitia mimi najua mahusiano yalivyo.
Utanikataa?
Maana hata huyo ambaye akanifanyia hivyo nilikuwa nimekaa naye akaniambia hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi mimi labda uniambie tu tuwe marafiki tu wa kupigiana simu.
Suma bana, kuna urafiki gani kati ya mwanamume na mwanamke bana, tena mtoto mbichi hivi?
Hamna. Mwanamke na mwanamke haiwezekani.
Yaani uwe na urafiki naye huyu?
Alafu pia changamoto kama hizo zipo.
Yes.
Wengine wanaoa mpaka wanawake watano, wengine sita, hawakati tamaa. Usikate tamaa, bado mapema.
Mimi ninachokiona Mariamu, Suma ni aibu tu. Off camera, nyuma ya kamera. Amaliza tu.
Sipendi, huwa natafuta mtu mmoja niwe naye pamoja, niwe naye mbali.
Sasa si ndio huyu? Si ndio huyu Suma?
Ila
Nishaharibu formula ya maisha yangu, siwezi kae peke yangu nilee watoto wangu.
Suma. Sawa Suma, ila mi najiuliza bado kichwani mwangu, mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Wawili tuseme watoto, huyo wa pili alikuja tu kama mwizi.
Alikuja kama mwizi, lakini alikuwepo.
Lakini si alikuwepo naye ni miongoni mwa waliokuumiza.
Alikaa ndani ya wiki moja.
Lakini si alikuwepo. We hujafikiria kwamba ni kwa sababu gani watu wanawake wanakimbia?
Yule wa kwanza, kiukweli mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambaye aliniumiza sana, niseme tu ukweli. Huyu hata wa pili, watatu hawajaniumiza. Yule wa kwanza ni sababu yule wa kwanza nikueleza historia yake, sema serikali itanifunga. Alikunywa sumu mara hizo kwa ajili yangu.
Tatu kwa ajili yako.
Sasa Suma, mara baada ya kupitana na hizi biringa biringa za majanga uliokumbana nayo, kwa sasa umejikita sana sana kwenye kazi gani?
Kwa sasa kazi nimejikita mimi, nashukuru Mungu niko kwenye stage. Nikisema stage nizifafanue vizuri, kuna stage ziko za aina nyingi. Stage nazo promo sasa hivi ni stage ambazo nafunga mashuleni au nafunga kwenye birthday. Ila sasa hivi niko kwenye mashule kwanza, mfumo wa mahafali, kuwa nakutengenezea stage ambayo ina background nzuri, ambayo inakuwa na kiti, inakuwa na meza ya keki. Nimeona hiyo fursa kuwa kwenye shughuli nyingi kwenye mashule watu wanakata keki wakiwa kwenye mamiti. Kwa hiyo nikajiongeza niwapambie stage ambazo za kuwa simple kwa gharama, kwa bei nafuu, ili nipate kipato kwa njia ya haraka. Kama nimetumia Winners nimefunga stage, Lilac nikafunga stage, Good Foundation nikafunga stage. Nashukuru sasa wamepokea sana. Tena naziuza mpaka zinaisha. Mwenyezi Mungu amenibariki sana. Namba yangu kwa sasa ni 0718 188 656.
Unaweza ukairudia?
Tigo. 0718 188 656. Mimi ziko quality na ni kazi ambazo nimesomea, sio kwa nimepapuka.
Ndio.
Kigamboni, Cheka. Kama unakujua Cheka kule ndo nimesomea, na kule ndo na program nyingine naendesha kule.
Cheka Kigamboni.
Programu gani? Unaweza ukawaambia watazamaji wetu?
Hii ya stage. Hii ya stage kwa sababu nitakuwa nafunga kule, nafunga na huku.
Yani kule kunakuwa kuna tawi na kuna vijana ambao tayari ushawaandaa.
Na tawi kule. Na kuna vijana wako kule. Kwa hiyo nafunga kule, nafunga huku. Sasa hivi nimekuja huku kuzitangaza. Kule tayari wanazijua.
Tumemsikia Suma, labda lolote na una lolote la kumalizia hapo?
Mimi ninaweza nikasema kwa jinsi alivyofanyiwa na wasichana au wanawake, jamani, tusiwe na mioyo ya aina hiyo.
Sasa wewe sema na wanawake wenzako.
Si ndo ninawaambia sasa, tusio na mioyo ya namna hiyo.
Waambie.
Mimi najua
Nataka uanze nyie wanawake wenzangu nyie. Wewe hapo sasa.
jamani, nyie wanawake wenzangu, tusio na mioyo ya namna hiyo. Kwa sababu gani? Wewe mtu anakuoa kabisa, anakutolea mahari, yani haudai, yani hadaiwi shilingi yoyote kuhusu swala lako la mahari, na anakuhudumia vizuri. Mwisho wa siku unamwacha, unaenda na wanaume wengine wasioeleweka. Umejichagulia maisha ambayo hayafai. Alafu pia isitoshe, utapeli sio mzuri. Kama ulienda kwa mwanaume ulikuwa humpendi, ni bora ungeachana naye.
Kuliko kumtapeli hela zake, mwisho wa siku ukaondoka na vitu vyake. Yaani mimi naona hawa wanawake wanaoondoka na vitu vupu, naona ni watu wenye shida sana. Kwa sababu gani? Kama ni mwanamke ambaye unajiamini na unajua kutafuta, muda wowote na saa yoyote, ninaweza nikaondoka kwa mwanaume, sijabeba kitu chochote, sijabeba hata sufuria, lakini nikisema kwamba naenda kuanzisha biashara, hela mtaji unaweza usiwe nayo, lakini Mungu jue ni mkubwa. Ukiwa na watoto anakupa riziki. Washangaa ile hela ya mtaji umepata, mwisho wa siku aenda kufungua biashara yako, kitanda, godoro, sijui kabati, unakuja kupata.
Bwana, mpaka kufika hapa si hatuna la ziada, niseme tu cha msingi unachotakiwa ukifanye sasa hivi hapa ushare, ulike, usubscribe kwenye akaunti yetu hii ya Akida TV. Bwana Ismaili, si tuseme bwana tunashukuru bwana.
Yes.
Ila pole kwa mkasa ulio kukuta.
Pole sana.
Shukrani, shukrani.
Bwana, mpaka kufika hapa si tuseme kwa pamoja bye bye.
Wairini.